Kuna picha hapa, angalia hapa. Unaona huyu anasaidia mtu wake kufua.
Huyu Ninaweza kuwa na uwezekano amewekwa.
Wewe unaweza fanya hivyo? Hapana, si mtu anajitolea kusaidia.
Unajua kuna wanaume wengine sahi na hana adabu, wacha niseme ukweli. Na haogopi. Hebu imagine Masai, nimetoka kasi, nikupata na mrembo yangu na niko na kisu kwa mdomo, kwa kiuno na niko na fimbo. Na unajua sitaki hiyo makasiriko ifike hapo. Unajua naweza kuwekelea hii rungu na si kwa ubaya na tusifike hapo. Na ndio maana unasikia siku hizi wanaume hawana adabu, wanalala hata kwa wanawake.
Sasa huyu
Sasa kama huyo anafua nguo, si ni kumaanisha anaweza amka uambie chukua nguo yako na karai yako usonge basi. Hakuna tofauti.
Masai, wacha nikuulize. Na mimi niko na swali.
Uliza.
Ukikuwa na mpenzi alafu kidogo agonjeke pale nyumbani, unaweza msaidia kufua?
Mapenzi ile mzuri ni kama ile unasikia Masai, naenda kulicha ng'ombe yangu kama pande ya Narok, na achia mrembo yangu mbusi achunge. Hiyo ndio mapenzi ya dhati.
Ni ingine ya
Hiyo ingine ya bao.
Kwanza hata Masai wewe nakuuliza mambo ya nguo na una nguo ya kufuliwa. Unafuliwa nini?
Sasa kinyasa yangu ni moja. Nashangaa ndio maana sitaki hiyo story ya nguo sana. Juu sina hizo nguo unasema.
Masai.
Kuna mwingine anasema hapa, nichezee wimbo moja ya Otile Mweusi. Otile Brown. Otile Brown.
Wewe umeona mweusi hapo?
Si nilikuwa natajaribu kutafsiri.
Ni nini unatafutaga watu weusi?
Unajua unatafsiri, unatafsiri.
Wewe ni nini unatafutaga watu weusi wewe?
Shida ni moja, sitima ikiweza potea hapa, nani anaweza onekana? Unajua hiyo si rahisi. Ni mimi.
Si niko na meno, meno si ni brown.
Meno
Meno ni brown.
Inasemekananga mtazamaji, ile maneno yote unasikianga inaenda ya roho, siku moja itakuja kuwa ya meno yake, wacha ni confirm.
Ni kala gani meno yangu?
Msamawati. Unasikia ile jamaa Ni samawati ni green ama ni white?
Samawati ni nini?
Ni blue. Samawati ni blue, mtazamaji. Usichanganywe na hii jamaa. Keitash anasema samawati ni white. Maana sijui kwenye amepitia Keitash akikuja hapa. Nitatazama.